Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza kuandikia watu ambao wapo single na leo ni siku ya Valentine, siku ya wapendanao. Watu wanajiposti huko na wapenzi wao, waume zao, wake zao, wachumba zao, wapenzi wao wa kawaida. Wanajiposti huko na kujiandikia maneno matamu. Kina Diamond wanajimaliza kwa kina Zuchu na watu wengine kadha wa kadha. Sasa Mange Kimambi amekuja hapa na kuandikia watu ambao wapo single, ambapo anasema wanawake single wala hata msiumizwe vichwa siku ya leo. Anasema kwamba ikibidi kajinunulieni maua na zawadi mposti. How will they know? Watajuaje hao? Akacheka. Anasema jokes aside, you are better off alone kuliko kuwa na just anybody. Trust me on this one. Yani as long as una kipato, una kakipato kako, you don't need to have a boyfriend or mume kisa Valentine Day. Hao wanaoposti posti leo wengi hawana raha zozote zile kwenye hayo mahusiano yao, so usijione mnyonge. Anasema take your time and the right one will come along. Anasema don't settle ili tu na wewe uposti Valentine Day. So huyo ni Mange Kimambi na ujumbe kwa wale masingo. Yakasa kwamba bora umetupa maneno ya faraja, maana leo mimi yatimu wa mapenzi nimelia sana tangu kulipokucha sina raha, kifungua Insta ni mapicha picha tu. Yakasa pia kwamba unalilia nini my dear, njoo tufollow. Tujifunze raha inaanza na wewe mwenyewe. Mume boyfriend mume wao wanaongezea tu. Ukiona unalia tatizo sio huna mtu, tatizo ni hujui kujipenda. Njoo ujifunze namna ya kujipenda, utapendwa na watu sahihi. Yakasema pia kwamba asante sana kwa maneno ya faraja dada Mange, akacheka. Kwanza kwamba acha uongo wewe, au tuposti zawadi yako hapa nini? Huyu akaja akasema pia kwamba kama mimi ndo najiandaa kunywa sumu hapa dada Mange. Kwa sababu kwamba wengi wamepelekeshwa resi na mitandao, wanasahau mitandao hakuna mabaya wala maskini. Kwamba hakuna mbaya wala maskini. Kwa sababu kwamba kuna mtu anateswa na kudharauliwa na mtu wake, leo anajifanya anapendwa, kamnunulia maua, kumbe kajinunulia mwenyewe. Bora kuishi uhalisia wako kuliko kuishi ili watu wakuone. Yakasema pia kwamba mie nimejinunulia wine hapa. Sijasalimiana na mtoto wa mama mkwe. Mchuno mchuno. Amani rohoni. Ningetoka out ila sina hela. Asante dada yangu wa taifa, maana tunapitia wakati mgumu sana status leo. Kwa sababu kwamba single wote njooni mjifunze kutengeneza ice cream mle mlale. Kwa sababu kwamba bora umetukumbuka sisi, happy Valentine. Kwa sababu kwamba inzi tuna comment wapi jamani? Kwa sababu kwamba nilikuwa nishaanza kulia mimi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akasema kwamba kashasema dada yangu mimi ni nani nimbishie. Akasema kwamba wacha nikapitie dukani kabisa maua. Huyu akasema pia kwamba Mange Kimambi, kwani wewe haujui kama Young imeshinda? Au wewe ni umbea tu kipenzi, hujui mambo ya mpangaji kupiga mwenye nyumba. Huyu akaja akasema pia kwamba nafundisha wanawake self love na I approve this message. Anasema kwamba bora uwe peke yako kuliko kuwa na love, kwamba kuliko kuwa na low value man. Huyu akasema pia kwamba leo nitaona umuhimu wa nyimbo ya Lameki, moyo sukuma damu, si mingine. Huyu akasema kwamba dada wa taifa kashamaliza kila kitu, wacha sisi sasa tu enjoy. Huyu akasema pia kwamba Mungu atusaidie. Asante dada wa taifa kwa kutukumbuka. Anasema kwamba faraja ni kitu kikubwa sana kuliko mapenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba asante Mange Kimambi kwa kutukumbuka sisi wapendwa wako. Akasema kwamba we love you Mange Kimambi. Akasema pia kwamba kabisa ise, nilitaka nishangae dada Mange wetu, usitubebe na hatuwezi kukosa raha bila faraja za dada Mange, dada wa taifa.
Tunakupenda sana, msema ukweli. Yakasa kwamba unajua kabisa huyu mtu hana furaha, lakini unamuona status anaposti mtu. Mange Kimambi, ninunulie maua basi hata ya dola 20 tu. Moyo umebaki 1%. Kwa sababu kwamba afadhali bwana umenitia moyo aisee. Maana hili ni mwanaume hata meseji tu. Ngoja nijipige chupa ya wine. Yakasa kwamba Mange Kimambi umenena, well said dada. Exactly Mange, kweli kabisa Mange. Kwa sababu kwamba mimi nimeambiwa bila kumpa jicho hatoi zawadi. Yakasa pia kwamba asante sana kwa faraja yako Mange Kimambi. Upande wangu kwamba ipende Yanga tu, anasema kwamba hayo mengine tuyaache, tuwaachie wapendwa. Yakasa pia kwamba tupe moyo dada, kwa sababu kwamba kumbe leo ni Valentine. Kwa sababu kwamba afadhali dada wa taifa umetukumbuka. Yaani dada bwana, wengine tupo tupo tu kama mayatima, hatuna mapenzi, tupo tupo tu. Hatuna mapenzi. Yakasa kwamba hivi kama ni single mama, anasema kwamba hello, kama wewe ni single mama, happy Valentine Day kwetu, na Mungu mwema kwetu sote siku zote, hajawahi kutuacha tukaaibika. Yakasema kwamba kama dada wa taifa umesema, mimi ni nani nipinge? Yakasema pia kwamba mimi nimejinunulia zangu bamia na nyanya chungu hapa, nimepika mlenda na ugali, nimekula, nimepata nguvu ya kuja kuwaona kina Diva na wapenzi wao Insta. Haya bwana. Yakasema pia kwamba Ronaldo anatumia iPhone, Messi anatumia iPhone, Trump anatumia iPhone, Elon Musk anatumia iPhone, Neymar anatumia iPhone, Rihanna anatumia iPhone, Kendrick Lamar pamoja na Mbappe wanatumia iPhone. Huku kuna mbongo anasema iPhone sio simu. Uhuru wa kujieleza umepitiliza sana.